Namshukuru Bwana sana kwa sababu ya nafasi hii ambao ametupea mara nyingine kuweza kushiriki neno la Mungu pamoja na wewe mahali popote ulipo, mahali popote unapotegea kipindi hiki. Tunakukaribisha uandamane nasi katika ibada yetu ya leo. Ninajua Bwana atakubariki. Bwana ako na mpango mwema kukuhusu. Bwana ako na mpango mwema kuhusiana na maisha yako. Na ningetaka tusome pamoja katika neno la Mungu, Biblia katika kitabu cha Wahebrania 4 na kuanzia mstari wake, Wahebrania 4 mstari wake ni wa 9. Inasema, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi. Ya Kiingereza inasema vizuri, there yet remains therefore a rest for, or rather to the people of God. Na nataka kushiriki jioni hii kuhusu kuingia katika pumziko, kuingia katika pumziko, entering into your rest. Maneno haya ambao imenukuliwa hapa na mwandishi wa Waebrania ameanza na kuonyesha jinsi ambavyo baada ya wana wa Israeli kuzunguka jangwani miaka 40, bado Mungu alikasirika akasema wengine hawataingia katika pumziko. Pumziko ambalo alikuwa anaongea juu yake hapa ilianza na kitabu cha Mwanzo, ili upate the context ya hayo maneno. Mungu, maandiko yanaeleza aliumba mbingu na dunia kwa siku 6, kisha siku ya 7 ambao aliita Sabato akapumzika kutoka kwa kazi zake. Na kuanzia siku hiyo kukawa na neno ambalo Mungu alisema ya kwamba watu waweze kutambua kusherehekea siku hiyo ya Sabato ambao watapumzika kutoka kwa kazi zao. Miaka mingi baadaye kukatokea mtu ambaye anaitwa Musa. Musa alipowatoa wana wa Israeli Misri, katikati ya sheria ambazo aliwapea ni ya kwamba siku hiyo ambayo inaitwa ya Sabato wasifanye kazi yoyote, wakae manyumbani mwao ama waende kwa hekalu, kwa sababu hekalu ilikuja baadaye. So wakiwa jangwani hakukuwa na hekalu as such, lakini walikuwa wasifanye chochote, wapumzike, na ilikuwa ni kuheshimu vile Mungu alifanya siku 6 na akapumzika siku ya 7. Wakati wako jangwani, neno la Mungu likaanza kuwajia, and that's where now that word became now associated with the Sabbath. Akaanza kusema hao watu wote ambao wameniasi pale jangwani hawataingia katika pumziko langu. They will not enter into my rest. Na ukilinganisha na maneno ambayo sasa mwandishi wa Waebrania amezungumza, unaona pattern fulani. Mungu alianza akiwa na mpango ili mwanadamu, ingawaje alipewa kazi ya dominion, kazi ya kutawala ulimwengu na mambo mengine mengi na baraka mingi, God had a plan ili mwanadamu asikae katika kufinyiliwa ama kuchoka, awe na pumziko. Actually, when you study the whole idea between the Sabbath day, haikukuwa tu ni kuabudu. Mungu pia alikuwa anataka mwanadamu apumzike ili ingawaje Monday to Sunday to Friday amekuwa katika kazi zake ambazo ni za kila siku, siku moja angalau kwa wiki akaweze kurelax, akaweze kupumzika, akaweze kusikia in quotes vile Mungu alivyosikia siku ile ambapo alimaliza kazi zake pale katika kitabu cha Mwanzo, during creation. Mungu aliumba akamaliza kazi akapumzika. Mwanadamu hajamaliza kazi, lakini Mungu alikuwa anataka aanze kuexperience pumziko la aina fulani. Now, mahali Waebrania amenukuu ni wakati Mungu alianza kusema, wakati ama mwandishi anasema wakati Joshua alikuwa Amemaliza kazi yake. Aliacha wana wa Israeli kabla hawajaingia katika urithi wao, na kwa sababu mpango wa Mungu ilikuwa ni kuwatoa Misri mpaka waingie katika nchi ya Kanaani, nchi ya ahadi. Kuingia pale basi inakuwa equivalent na kupumzika. As in, tumezunguka miaka 40, tulitoka Misri mahali tulikuwa tunafanyishwa kazi, sasa tumeingia katika nchi ya Kanaani, urithi wetu, na sasa tunaweza pumzika, we can relax. Bado tutalima, tutachunga ng'ombe, tutafanya mambo mengi, lakini ukilinganisha Kanaani na Misri, Kanaani ilikuwa in quotes sabato, ilikuwa mahali pa kupumzika. Misri kwa sababu wanategemea mto Nile, maji ya kunywesha mashamba ili wapande. Biblia inasema they would irrigate with their foot. Of course, technology ya siku hiyo ni kitu mtu alikuwa na kanyanga hivi more or less. Sasa kama zile tupambu unaona tukiitwa money maker tunanunuliwa na watu ili utoe maji mto Nile uweke kwa shamba yako. Mungu akawaambia nchi ambayo wanawapeleka ni nchi tofauti, hamtafanya kazi ya aina hiyo, mvua itanyesha kutoka juu mbinguni, kumaanisha ili mpande, ili mkule, sio lazima ni nyinyi, well, kuna kazi yenu ya kupanda, lakini you do not have to work extra hard kunywesha hiyo shamba maji. Kuna mvua itanyesha kutoka juu mbinguni. Compared to Egypt, Canaan was supposed to be a Sabbath. Wangepumzika kutoka hata kazi ya kutoa matofali. Lakini kwa sababu ya uasi, Mungu akaapa akasema hicho kizazi chote ambacho kiliniasi hawataingia katika pumziko ambao nilikusudia. Sasa mwandishi wa Waebrania anachukulia kutoka hapo, anasema mstari wake wa 9, in fact bado imesalia pumziko, kumaanisha sasa anajaribu kutoa picha ya kwamba hata wale ambao waliingia, kwa sababu Caleb na Joshua na watoto wa watu wale ambao waliaga kwa hakika katika jangwa, kwa sababu bado waliingia nchi ya Kanaani, so unaweza kusema basi hiyo andiko lilitimia. Mwandishi hapa anasema there remains therefore a rest, kumaanisha sasa anakutolea uchambuzi wa ndani kusema pumziko ambao Mungu alikuwa amekusudia, pumziko la kweli haikukuwa ile ambayo tunaita nchi ya Kanaani. That was a shadow of things to come. There was another rest, a kind of fulfillment ambao Yesu peke yake ndiye ambaye alileta. Na ndio maana sasa anasema, in fact mstari wa 8 unasema kama Joshua angewapea pumziko vile ambavyo Mungu alikuwa amekusudia, basi Mungu hangeongea baadaye kusema mambo ya pumziko, mambo ya raha, mambo ya sabato. Lakini kama maandiko hayo, kwa sababu yamenukuliwa kutoka kwa Psalms, yaliongelewa baada ya Joshua kufa, then mwandishi anaanza kupambanua, ni kumaanisha kulikuwa na ukweli wa undani kidogo. Mambo ya pumziko yalikuwa yanaenda zaidi ya haya mambo ya nchi ya Kanaani, na ndio maana anasema hata sasa kungaliko kuna pumziko kwa sababu ya watu wa Mungu. Na wacha nikuambie hivi, hata leo unastahili kuelewa pumziko ambao Mungu alikuwa anaongea, the Sabbath that he was talking about there, haikukuwa tu siku, ilikuwa mtu ambaye anaitwa Yesu, na nitakuonyesha a few connections here. Na mambo ambayo alikuwa anaongea ilikuwa zaidi ya nchi ya Kanaani ambayo ilikuwa inatiririka na asali na maziwa. Alikuwa anaongea juu ya dispensation ambao mwanadamu hakuwa anastahili kung'ang'ana, alikuwa anastahili kuingia katika pumziko fulani. Mahali tulisoma anaelezea yule ambaye ameingia katika pumziko, he who has entered into rest. The first thing ni ya kwamba ameachana ama amestarehe, amepumzika kutoka kwa kazi zake. He who has entered into rest, ametoka katika ile struggle, personal struggle. Of course, the first meaning hapo ni ya kwamba ukilinganisha sheria na neema, sheria ilikuwa nifanye mambo fulani ili nihesabiwe haki. Imani ambayo tuko nayo saa hizi ya neema ni ya kwamba nikubali kile ambacho Yesu alifanya ili nihesabiwe imani. Faith now becomes the medium. We are saved by faith. Na hiyo ni kukuambia hivi ya kwamba sasa pumziko ambao wanaeleza hapo ni ile hali ya kwamba when you come to Christ, na yeye mwenyewe alisema vizuri, come unto me and I will give you rest. The burden ambao wanadamu wamebeba Kuna pumziko, kuna raha, kuna starehe ambayo bado Mungu ameahidi, na hiyo pia inawezekana kwako wewe na kwangu mimi. Nataka ushike haya maneno kwa sababu mambo mengine ambayo tunabeba saa hizi yanayotusumbua ya maisha haya, actually we are not supposed to be carrying. Kama Yesu alikuja kutupea pumziko, basi inanipasa nikaweze kuingia katika hiyo pumziko ambayo maandiko inasema imesalia. Wacha nikuonyeshe mambo machache hapa ya kukuonyesha ni kwa jinsi gani ambao unaweza kuingia katika hiyo pumziko. How can you enter into that rest ambao maandiko yanasema therefore there remains a rest for the people of God. Jambo la kwanza, jiepushie mzigo wa dhambi. Na nitakusomea maandiko kadha wa kadha. Katika Zaburi, sio Mithali, Zaburi 38 mstari wake wa 3 hadi wa 6. Hebu tusome hapo. Zaburi 38, Psalms 38 from verse 3. Biblia inaongea juu ya huu ni wakati ambapo Daudi alikuwa amepitia ile skando yake na Bathsheba. Anasema, hamna uzima katika mwili wangu kwa sababu ya ghadhabu yako, wala hamna amani mifupani mwangu kwa sababu ya hatia zangu, my sin. Maana dhambi zangu zimenifunikiza kichwa, kama mzigo mzito zimenilemea mno. My sins are heavy as a burden. Tena namalizia, jeraha zangu zinanuka, zimeoza kwa sababu ya upumbavu wangu. Daudi anatambua kitu kimoja. The moment I sinned, wakati niliangukia katika mtego wa dhambi hiyo ambao alijikuta katika mikono ya Bathsheba, baadaye anapoangalia katika ulimwengu wa roho anasema in fact hakuna pumziko. Kiingereza inasema vizuri, there is no soundness in my flesh because of your anger, neither is there any rest. Hakuna pumziko. Then anasema my iniquities are a heavy burden, they are too heavy for me. Pumziko la kwanza ni ile ambayo Yesu alisema, njooni kwangu msumbukao na mnaolemewa na mizigo, na nitawapa pumziko. Wacha nikuambie kitu kimoja ambacho Biblia inatoa wazi kutoka kwa haya maandiko na hayo ambayo Yesu alisema njooni kwangu. The moment mwanadamu anakuwa na dhambi fulani, hiyo dhambi ni mzigo. It becomes a heavy burden. In fact, maandiko yanasema there is no rest in my bones. Na hiyo ndio jambo moja ambao dhambi huwa inafanya. As long as hujakubali mzigo wa dhambi uondolewe na Yesu, mwanadamu hawezi akajua kile kinaitwa pumziko. Let me give you a very good example. Kama hujaokoka, tayari kuna hiyo rottenness, hiyo kuoza ndani yako ambao Daudi anasema hauna pumziko. Kuna zile mambo tunasemanga hata ukiwa nyumbani hauna pumziko. Kwa nini? Simu yako ikilia, moyo wako unapiga kwa sababu hujui ni nani anapiga, na sasa mzee wako ama mke wako wako hapo na unaogopa sasa wanaweza jua ni nani anapiga. Kama haungekuwa na huo mzigo wa dhambi, ungekuta uko na pumziko hata ipigwe ukiwa bafu. Umeona hiyo tu story ya inafanywa kama tu skit, which anyway is true, ya kwamba simu ya mzee inalia akiwa bafu, anakumbuka mama ako sitting room, anakimbia karibu afunjike ili aende achukue hiyo simu. Hiyo stress uko nayo my friend, huo mzigo ni mzito sana na ni wa bure. Bado ingalipo pumziko, ingalipo raha, there is still a rest ambao inabakia kwa sababu ya watu wa Mungu. Inapatikana namna gani? Jiepushe, jiondolee, jinasue kutoka kwa mzigo mzito wa dhambi ambao Daudi alikuwa anasema dhambi zangu zimekuwa kama mzigo mzito sana. Sin is a heavy burden. Hulali poa kwa sababu unajishuku, labda nitashikwa, labda mambo yangu itajulikana, sijui wenye nilidanganya kama watanitambua, sijui yale mambo nilifanya juzi, sijui kama inakuja kulipuka. Kijana uko pale, huwezi tulia kwa sababu mambo yale ambayo umekuwa ukifanya Una wasiwasi, sijui kama nitakuja kugunduliwa. Nimefanya kazi kidogo wakati tulikuwa tumepewa funding na NAC, National AIDS Control Council, na unakuta inapofika kwa mambo ambayo inaitwa voluntary testing ya HIV, mtu wangu, hapo ndio unajua kuna uzito katika hii dunia. Muna mkutano mzuri, munasema sasa counselors wako hapa, madaktari wetu wako hapa, washauri wetu wako hapa, tunataka watu wapimwe wajue hali yao ya HIV ama ukimwi. Hapo ndio unajua dhambi ni mzigo mzito, kwa sababu watu wanaanza kuhike blood pressure, watu wanaanza kukusweat bure, kwa sababu sasa anaanza kujiuliza, okay, hata kama sisikii chochote saa hizi, sasa nikipimwa na ule wakati, ile siku ingine na ile jambo nilifanya miaka 2-3 imepita. Wacha nikuambie, maandiko inaposema, Daudi anaposema dhambi zangu ni mzigo mzito, hakuwa anadanganya, ni mzigo ambao haustahili. Lakini habari njema ni hii, there yet remains a rest for the people of God. Bado ingalipo pumziko kwa sababu ya watu wa Mungu. Kuna Mungu ambaye alisema, njooni kwangu mnaolemewa na mizigo mizito, na mimi nitawapa pumziko. That rest, hiyo ahadi ya pumziko bado imesalia. Hiyo ahadi ambayo alipeana, nitawapa pumziko, bado imesalia. Na mzigo ambao ni mzito ambao wewe huwezani nayo ni hiyo ya kwamba unaishi na mambo ambayo ni mwandishi hapa anasema dhambi yangu imekuwa mzito, mzigo mzito sana. You can get rid of those burdens. Na ujue kwa nini mwimbaji aliimba akasema, burdens are lifted at Calvary. Calvary ndiyo mizigo hii inaondolewa. Huyo mwenye alileta pumziko ni Yesu ambaye alisema, njooni kwangu mnaobeba mzigo mzito na nitawapa pumziko. Haleluya. Sio lazima ubebe huo mzigo. Anasema hapa ya kwamba bado ingalipo pumziko. Na ukiangalia hata vile mwandishi wa Waebrania amesema, anasema mwenye ameingia katika pumziko amepumzika kutoka kwa kazi zake mwenyewe. Na niliallude hapo awali nikasema sheria ilikuwa nilete mbuzi, nichinjiwe hiyo mbuzi na kuhani, damu imwagwe kwa madhabahu, na ingine ni kuwe sprinkled nayo, kutoka kwa kazi ambazo mimi nimefanya, sasa nipate kujua nimepata pumziko, nimeondolewa dhambi. Lakini Agano Jipya, mimi sileti chochote, ninajileta kwa Yesu. Anasema nitakupa pumziko. Damu ambayo inahitajika mimi nishaimwaga msalabani. Kazi ambayo ilihitajika kufanyika mimi nishaifanya. Wewe ni ukuje ukubali kazi ambayo nimefanya na utaingia katika pumziko. Na ndio maana anaposema ingalipo bado pumziko, ni kweli kungaliko bado kuna pumziko. Kuna sabato ya kweli, na sabato sio siku. Sabbath is a person ambaye anakupea pumziko, na hiyo pumziko ni hiyo, sina mzigo wa dhambi, sibebi kile ambacho sistahili kukibeba katika maisha yangu. Haleluya. Nataka nikuonyeshe jambo la pili ambao itakupea pumziko, na hii ni kupatana na wale tunaita you get a father of your life, baba juu ya maisha yako. Na mfano mzuri unaupata katika kitabu cha Ruth, kifungu chake cha 3 mstari wake wa kwanza. Tunajua hiyo hadithi ya Ruth na Naomi. Huyu msichana ametoka kwao Moab, amehangaika, ameng'ang'ana, akapata mzee akiwa huko, mzee ameaga, baba mkwe ameaga. Sasa yeye anaambatana na mama mkwe, na wanaporudi katika nchi ya Israeli anakuta kila kitu kiko kinyume na yeye. Yeye ni Mmoabi, ako kwa nchi ya wenyewe. There is nothing that seems to work for her. Na maandiko yanasema hivi kwa Kiingereza, then Naomi, her mother-in-law, said to her, my daughter, shall I not seek security for you that it may be well with you? Angalia another translation inasema, shall I not seek rest? Si nikutafutie pumziko, si nikutafutie Jinsi ya kupumzika. Hapa kuna msichana ambaye anahangaika, lakini mama yake mkwe, nao ambao wanasema sasa getting a father, getting a mentor, ndiye ambaye anaona mimi ninaweza kutafutia huyu msichana yangu pumziko. And that is what fathers do. In fact, na hii ni mambo nimekuwa nikisema, many of the problems we are having today, social problems that is, ukianza kuanalyze vizuri, chanzo chake ni ya kwamba there was a breakdown somewhere na hakukuwa na baba, ama hata kama baba alikuwa, hakuchukua jukumu lake vile ambavyo inastahili. Wacha nikuelezee kutoka kwa mambo ile ambayo inaeleweka, because we move from what is known to the unknown. Kama baba yako alikuwa tajiri, alitafuta mali kitambo, wewe ulipozaliwa hauanzi maisha ukiwa mtu wa kung'ang'ana, unaanza ukiwa katika hali ya pumziko kiasi. As in, at least uliachiwa kashamba, uliachiwa labda kanyumba mahali fulani, uliachiwa tupesa kwa account. Sasa unakuta unapoanza maisha hapa ulimwenguni, huanzi ukiwa chini sana, unakuta ndio unahitaji kufanya kazi hata wewe, na wengine hata hawahitaji, kwa sababu sasa he was left a big inheritance. Unakuta huyo mtu anajua pumziko kiasi kuliko mwenye alipata opposite. Hakuwa na baba, ama hata kama alikuwa na baba, baba hakuacha chochote kwa sababu naye hakuachiwa chochote. Sasa unakuta huyu maskini maisha ambayo anaanza ni ya uchochole, anang'ang'ana zaidi kuliko yule jirani ambaye aliachiwa kitu. Fathers actually give you rest, and that's why a fatherless generation will be a struggling generation. Iwe ni katika mambo ya kawaida ama hata katika mambo ya kiroho. Ukiangalia watu wapendwa ambao hata wako kwa huduma ambaye hawataki kuhusiana na baba yeyote. These guys who want to be dependent, they never know rest, kwa sababu yeye ndiye kila kitu kwa hiyo huduma. Lakini anayepata baba kama huyu anaweza kumwambia sasa, mwanangu, wacha mimi mwenyewe, let me seek rest, wacha nikutafutie pumziko. Mahali ambapo unakwama katika haya maisha, hebu anza kujiuliza, kama ningekuwa na baba juu ya maisha yangu, ningekuwa nimepata pumziko ama bado ningekuwa ninang'ang'ana? Kama ningekuwa na mtu ananielekeza, ananiambia, mwanangu, usiende hiyo njia, hiyo mimi nilijaribu ikanishinda, usifuate hiyo njia ya huduma. We are enjoying rest today, some of us, because we connected to fathers in the spirit, na wakaanza kutulea, wakaanza kututafutia pumziko, wakaanza kutufungulia milango ingine, badala ya sisi wenyewe tuwe ndio tunang'ang'ana, kutengeneza njia. Fathers will make a way for you because of what they did, because of the grace upon their life. Na hapo ndipo huyu mama aliambia msichana yake, wacha nikutafutie pumziko. Ruth hakujua wanaume wa Israel, hakujua ni nani anastahili kumwoa, hiyo ni mila ingine tofauti. Hakujua who is the next of kin, ni mama yake ambaye alikuwa anajua. If it was not for that connection, hakuna vile huyo msichana angeingia katika pumziko. Angekuja hapo akiwa mkimbizi, kwa sababu basically yeye ni mkimbizi, na akaya akiwa mkimbizi na hangejua pumziko. Si leo Mungu akugeuzie sura ya mambo yako. Si leo wewe upate pumziko. Kwa njia gani? Akuunganishe na baba, akuunganishe na watu ambao wanaweza kukuambia, mwanangu, wacha mimi nikutafutie pumziko. Sio lazima wewe uwe ni wewe una hustle ili upate A, B, C, D. Wacha nikutafutie raha, wacha nikupee pumziko. Kwa sababu anapofanya hivyo, you begin to enter into rest. Unaanza kuingia katika pumziko ambao haungeingia kwa njia ingine yoyote. Mambo haya nayo kueleza, uzuri wake ni ya kwamba Mungu anapoanza kukuconnect, in fact utashangaa jinsi ambavyo huyu msichana alipopatana na huyu Naomi, yeye ndiye alijua huyu mzee, akamconnect, akaolewa, and of course hapo ndio tunatoa Daudi. Na miaka michache baadaye ungekutana na huyu msichana akikwambia, mimi ni yule muliacha nikiwa mkimbizi, mimi ni yule muliacha nikienda kupiga Baada ya watu kuvuna ngano yao, ninawafuata kung'ang'ana kuokota angalau vitu chache, lakini anakuambia sasa mimi ndio mwenye hii shamba. The story of Ruth is one of the most inspiring stories, kwa sababu alipoolewa na hiyo shamba ndio alikuwa anapiga hiyo kufuata watu nyuma akiokota. Of course within a fortnight yeye ndiye alikuwa anaamurisha hao watu. Just imagine, siku ile alikuja, hata mama yake alimwambia usiende kwa mashamba ya watu wengine, wanaweza kukuharass. Lakini sasa when she got married, of course, to this guy, the shamba belonged to her. Imagine those workers ambao walikuwa wanawaambia, we mama, we mkimbizi, we Mumoabi. The natural way of we kahaba, wewe toka hapa, hatukutaki hapa. Sasa ndiye ameolewa hapo, ndiye amepumzika. Actually yeye ndiye anawaambia sasa, nyinyi endeni muniletee ngano. That was a great rest ambaye aliingia kwa sababu alipatana na a father in her life. How I pray for you this day. If you have been struggling in ministry, get connected to a mentor, get connected to a father. Hata hiyo mambo inakusumbua, iwe ya ndoa, iwe ya nini, Mungu si akupee a couple in your life. Uanze kuzungumzia ndoa yako na mambo hiyo itaanza kutulia. Mambo ambayo unaona ukiyapitia si magumu, shida ni ya kwamba uko peke yako. Angekuletea, ungekubali Mungu akuunganishe na watu fulani, ungeanza kupata ni rahisi wao wenyewe wakuambie sio lazima ung'ang'ane hivi. You would enter into rest. And that is why maandiko mahali tulisoma ilisema wazi, Biblia inasema wazi, imesalia bado pumziko kwa sababu ya watu wa Mungu. There still remains a rest because of the people of God. Hiyo pumziko imesalia ni yako wewe, ni yako mimi. Na tunaingia kama tunakubali a father in our life. Hata kama baba yako aliyekuzaa mumekosana, I keep on telling people, if you can humble yourself, there are some things that will disappear from your life if your father just speaks a word. Huyo biological father wako, huyo ambaye unasema ni mlevi, kuna mambo anaweza tamka tu, barikiwa kijana yangu, na mambo mengine utakuta yameondoka, utakuta umeingia katika pumziko. Lakini kwa sababu ya udanganyifu na uasi mwingi, we are a rebellious generation. Mimi siwezi fuatana na mzee mlevi kama huyo, hata unaanza kumwambia wewe huwezi nizaa. Unfortunately alikuzaa. That father is the one who carries your rest, whether a biological father ama a spiritual father. You cannot do ministry alone, my friend. Ndio unang'ang'ana hivyo. Kubali, nyenyekea, omba Mungu akupee baba wa kiroho ambaye anaweza kuambia mwanangu, wacha nikupee pumziko, kwa sababu hiyo ahadi bado inasimama. Kungali kumesalia pumziko kwa sababu ya watu wa Mungu. Hebu tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, naombea kila mtu ambaye anatazama kipindi hiki, mahali popote kumekuwa hakuna pumziko, ninawaombea pumziko. Wale ambao walikuwa na mizigo ya dhambi, uwaondolee mizigo hata ya magonjwa na maumivu, tunaiondosha kupitia kwa Yesu Kristo aliyekuja kuleta pumziko. Na ninaombea kila mtazamaji siku hii ya leo akaingie katika pumziko ambao uliahidi, kwa sababu bado kungali kuna pumziko kwa sababu ya watu wa Mungu. Na ni katika jina kuu la Yesu tunaomba na kuamini. Amen and amen. Mahali popote ulipo, kama hujaokoka, jiondolee huo mzigo wa dhambi. Yesu alisema njooni kwangu. Kama uko na matatizo mengine yoyote, mulilie Mungu anayebeba mizigo yetu yote. Na kama umeomba ombi la toba, piga hiyo namba iliyo hapo, ama tuandikie ujumbe wa SMS, ama tuandikie email, na hizo contacts ziko hapo, tuelezee na tutazidi kusaidia jinsi ambavyo unaweza kuwa katika maisha yako ya kiroho. Bwana akubariki na uingie katika pumziko lako.
Thank you for joining us on this broadcast. For more information, prayers, or consultations, contact us through the numbers on your screen. You can also visit us on our branch in Egerton. Thank you, and God bless you.